Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, naitwa Ika na ninapost kila wiki. Kwa hiyo katika video hii nitaonyesheni namna ya kufunga kilemba style hii. Unaweza ukaita zigzag ama criss cross, na utatumia vitambaa viwili na ni rahisi sana, utatumia pini wala kitu chochote. Kama utapenda video hii usisahau kulike. Kama ni mgeni hapa na unapenda kuangalia video zangu, usisahau kusubscribe pia.
Kama mnavyoona hapo, kwa kwanza natumia vitambaa viwili, natumia cheupe na nitatumia pia cha blue. Kwa naanza kukiweka iko cheupe vizuri, alafu nitakifunga tu kama kawaida kwa ndani, kwa nyuma. Umeona hicho kitambaa hicho kikofia cha ndani nilichovaa, hakikisha fundo linakuwa chini ya hilo butu hilo kubwa la ndani. Alafu utachukua cha blue pia. Sasa hiki kama unavyoona unavyokiweka hapo, utakiweka kwa, utaona tu nitakavyokiweka kama hivyo. Alafu utafunga pia chini ya ile mfundo mwingine ambao uko kwenye ule mstari wa lile lidutu kubwa la kofia ya ndani. Alafu utahamisha vitambaa. Kitambaa cheupe utaweka upande huo kama unaona, na kitambaa cha blue utaweka upande huo, vyote vya blue utaviweka huko. Kwa hiyo utaanza hapo, kwa sababu cheupe kiko chini alafu blue utapelekea sasa cheupe, kwa sababu zitakuwa zinafuatana. Cheupe blue alafu cheupe. Wakati wa kufunga sasa ili fundo kama mnavyoona, utachomekea kwa chini huku, usiweke kwa pembeni. Ukichomekea kwa pembeni itavimba pembeni. Kwa hiyo nenda chini ya yale madutu uliokuwa unafunga, utachomekea huko huko chini vizuri. Alafu sasa utafuata cha blue utaweka, kisha unafuata hilo, unafuata huo mstari wa hapo chini kwenye nyeupe, utachomekea chini ya dutu, usichomekee pembeni. Jitahidi kitambaa chako hata ukivute kifike chini. Ukichomekea tu pembeni utashangaa mwishoni umetuna kwa pembeni. Hakikisha unavyokunja kitambaa chako unaanzia kuanzia huko chini kuliko kunjika kunjika, unakipanga vizuri. Umeona tunavyofuatia eh? Ehe, hivyo hivyo. Naona kama wewe ndo mara yako ya kwanza, ni vizuri utumie kitambaa kama hichi changu cheupe hichi kinachovutika. Usitumie kwanza vitambaa vya mtelezo kwanza mpaka utakapoweza yani utakapo master hii style. Umeona? Hicho cheupe ni kizuri zaidi, kinavutika. Alafu utamalizia na hicho cha blue. Hapo unajua kabisa unamalizia, kwa hiyo unakiweka vizuri kwa sababu ndio kitakuwa kitambaa cha juu kitakachokuwa kinaonekana. Utaweka kwa huko chini kama mnavyoona hapo vizuri, na hivyo umemaliza style yako. Hujatumia pini wala nini na umekaza vizuri. Kisha umechomekea vizuri huku chini kama hivyo. Sasa kwa upande wa madoido, hii nimeongezea tu, sio lazima. Nimechukua cheni yangu ambayo kama mnavyoiona nikajipimisha. Sana sana kwa sababu nina kile kitambaa cha kuvutika, alafu naiweka naichomekea katikati ya kitambaa kile cha kuvutika hicho cheupe. Unaweza ukaibania pia na pini ili uhakikishe kwamba haitatoka. Unaweza ukavaa hivi kama unaenda especially kwenye shughuli, umeona, unataka uongeze madoido yako, unafanya hivyo.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama mnavyoona nimemaliza na nimependeza. Unaweza ukaenda nayo kazini, style unaweza ukaenda nayo kwenye shughuli, unaendelea ukiongezea madoido, unaendelea kwenye shughuli. Kwa hiyo unapendeza. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, usisahau kusubscribe. Kama unapenda video hii, usisahau kubonyeza iko kidole cha blue hapo pembeni. Na kama una swali lolote unataka kuniuliza, pia comment hapo chini na nitajitahidi kukujibu. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.